Msomaji wako ni Tatu Karema, lakini kwanza ni muktasari wake. Jeshi la Iran laishtumu Marekani kwa kuchochea mvutano zaidi Mashariki ya Kati. Zelensky asema Ukraine imeishiwa na makombora kuzuia mashambulizi ya Urusi. Na Umoja wa Mataifa wasema mji wa El Obeid nchini Sudan unakabiliwa na janga kubwa la kibinadamu. Habari kamili. Tehran. Jeshi la Iran limeishtumu leo Marekani kwa kuchochea mvutano zaidi katika Mashariki ya Kati na kuonya nchi za eneo hilo dhidi ya kushirikiana na Washington katika mzozo huo. Katika taarifa kupitia televisheni ya taifa, mkuu wa kamandi kuu ya jeshi la Iran Ali Abdullahi amesema Marekani inaendelea kuongeza kwa kasi mvutano katika eneo hilo na akasema kuwa nchi yoyote itakayotumika kama ngao kwa Marekani, aliyoiita taifa la uchokozi na uhalifu, itajikuta matatani. Kauli hiyo imetolewa baada ya rais wa Marekani Donald Trump kurudia vitisho vyake vya kuishambulia Iran kwa nguvu. Vyombo vya habari vya Marekani vimeripoti kuwa Trump anazingatia kuanzisha tena mashambulizi makubwa dhidi ya Iran wikendi hii pamoja na kulenga miundombinu ya nishati. Saa chache baadaye, Kuwait ilitangaza kuwa imekabiliana na wimbi jipya la mashambulizi ya droni za Iran huku meli ya kubeba mafuta ikishambuliwa katika mlango bahari wa Hormuz. Kiev. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ameonya kuwa nchi yake imeishiwa kwa kiasi kikubwa na makombora ya kuzuia mashambulizi yanayotumiwa na mifumo ya ulinzi wa anga ya Patriot baada ya Urusi kufanya mashambulizi makubwa ya usiku kucha. Zelensky amesema Urusi ilirusha makombora 35 yakiwemo 27 ya masafa marefu pamoja na droni 185. Ameongeza kuwa wameweza tu kudungua kombora moja la masafa marefu. Kwa mujibu wa mamlaka za Ukraine, watu wasiopungua 9 waliuawa na zaidi ya 30 kujeruhiwa mjini Kiev pekee kutokana na mashambulizi hayo. Katika chapisho kwenye mitandao ya kijamii, Zelensky amesema vikosi vya zimamoto na uokoaji bado vinaendelea kushughulikia moto uliozuka katika maeneo mbalimbali ya mji huo mkuu na maeneo yanayozunguka. Ameongeza kuwa mashambulizi hayo yaliharibu majengo 18 ya makazi, shule moja, ubalozi wa Lithuania na miundombinu mbalimbali. Mji wa Kiev ndio uliokuwa lengo kuu la mashambulizi hayo, lakini maeneo ya Dnipropetrovsk, Sumy, Kharkiv na Poltava pia yalishambuliwa. Madrid. Idadi ya vifo katika mgogoro wa mpaka kati ya mji wa Ceuta nchini Uhispania na Moroko imeongezeka na kufikia watu 67. Haya yamesemwa leo na serikali ya Uhispania. Serikali hiyo pia imetangaza kuwa inaanza kujenga kizuizi cha kuzuia wahamiaji hao kando uzio wa kuvuka baharini baada ya maelfu ya wahamiaji kuvuka mpaka na kuingia katika eneo hilo la Ceuta wiki hii. Hatua hiyo inalenga kuimarisha usalama wa mpaka na kuzuia wahamiaji wasiingie kwa njia isiyo halali katika eneo hilo dogo la Uhispania lililoko kaskazini mwa Afrika. Haya yanajiri wakati viongozi wa Ulaya wametaka hatua kali zaidi dhidi ya uhamiaji haramu kutokana na tukio hilo. Rais wa Ceuta Juan Jesus Fifa amesema watu wasiopungua 34 wamekufa wakijaribu kufika katika eneo hilo. Unaendelea kusikiliza taarifa hii ya habari za ulimwengu inayokujia moja kwa moja kutoka DW mjini Bonn. Geneva. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ametahadharisha kuwa nchi za upande wa kaskazini wa dunia zitashuhudia joto kali zaidi mwisho wa majira ya kiangazi na wakati wa msimu wa vuli kutokana na kuongezeka kwa athari za hali ya hewa ya El Nino, huku shirika la hali ya hewa duniani WMO likitabiri kuwa hali hiyo itakuwa kiwango kikubwa. Akizungumza mjini New York, Guterres amesema El Nino siyo tishio tu bali ni hali hatari inayosubiri kutokea. Amesema El Nino inaichochea zaidi sayari ambayo tayari inakabiliwa na mawimbi ya joto kali, mioto mikubwa ya misitu na ongezeko la joto baharini ambalo limevuka wastani. Guterres amesisitiza juu ya kuchukuliwa hatua za haraka ili kuwalinda watu na wakati huo huo amezitaka kuanzishwa hatua za kushughulikia chanzo kikuu cha mabadiliko ya tabia nchi ambavyo amesema vinginevyo madhara yataendelea kuwa makubwa na ya hatari zaidi. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa amekosoa jamii ya kimataifa na hasa ukimya wa baadhi ya viongozi kuhusiana na sababu halisi za mabadiliko ya tabia nchi. Hatimaye Geneva.
Shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF limesema mji wa El Obeid nchini Sudan pamoja na maeneo yanayozunguka unashuhudia ongezeko kubwa la utapia mlo, ukatili wa kijinsia na matatizo mengine ya kibinadamu. UNICEF imesema kuwa mzozo unaoendelea nchini humo ni janga kubwa la kibinadamu ambalo linaendelea kupanuka kila siku. Akizungumza na AFP baada ya kutembelea maeneo yanayozunguka El Obeid, mkuu wa UNICEF nchini Sudan Sheldon Yett amesema kupanda kwa bei za mahitaji muhimu pamoja na upatikanaji mdogo wa maji safi kumesababisha ongezeko la utapiamlo. Na huo ndio mwisho wa taarifa hii ya habari za ulimwengu iliyokujia moja kwa moja kutoka DW mjini Bonn.
DW Maoni.
Na mpenzi msikilizaji, baada ya mashambulizi ya kigaidi ya tarehe 11 Septemba mwaka 2001 nchini Marekani, mataifa mengi ulimwenguni yalichukua hatua za kuimarisha mifumo ya kisheria na usalama kwa lengo la kukabiliana na kile ambacho kiita kitisho cha ugaidi wa kimataifa. Tanzania nayo haikubaki nyuma. Serikali ikaanzisha sheria ya kuzuia ugaidi ikielezea kuwa ilikuwa ni sehemu ya juhudi zake za kulinda usalama wa taifa, raia wake na maslahi ya nchi dhidi ya vitendo vya kigaidi ambavyo wakati huo vilikuwa vinazidi kutishia ulimwengu. Hata hivyo, tangu kuanza kutumika sheria hiyo kumekuwa na mjadala mpana na muda mrefu kuhusu matumizi yake. Wakosoaji wa serikali, wanaharakati wa haki za binadamu na wanasheria na wadau wengine wamekuwa wakidai kuwa sheria hiyo imekuwa ikitumika nje ya madhumuni yake ya awali. Badala ya kulenga wahusika wa vitendo vya ugaidi pekee, imekuwa ikitumika dhidi ya watu wanaodaiwa kuwa wakosoaji wa mamlaka au wenye misimamo inayopingana na serikali. Katika miaka ya mwanzo wa utekelezaji wake, wengi waliokumbwa na mashitaka yanayohusiana na ugaidi walikuwa viongozi wa Kiislamu, lakini kadiri miaka ilivyopita, upeo wa matumizi ya sheria hiyo umeonekana kupanuka zaidi, na leo hii tunapozungumza, si viongozi wa dini pekee wanaoguswa nayo. Wanasiasa wa upinzani, wanaharakati, wahadhiri wa vyuo vikuu, waandishi wa habari na hata baadhi ya vijana wa kawaida tu wamejikuta wakikabiliwa na tuhuma nzito zinazohusishwa na ugaidi. Je, matumizi ya sheria hii yana athari gani kwa taifa la Tanzania? Je, yanaimarisha usalama wa nchi au yanapunguza nafasi ya uhuru na haki za binadamu kwa wananchi wake? Je, yameathiri vipi mfumo wa sheria, siasa za ushindani na imani ya wananchi kwa taasisi za dola? Na kwa upande mwingine, matumizi hayo yanaathirije taswira ya Tanzania kimataifa? Hayo ndiyo baadhi ya maswali makuu ambayo yanazungumzwa hivi leo hapa kwenye meza ya duara. Mimi naitwa Mohamed Khelef, mwenyekiti wa mjadala huu. Wanaungana nami kuchambua swala hili muhimu ni Dr. Anna Henga, mkurugenzi wa kituo cha sheria na haki za binadamu nchini Tanzania LHRC, Khalifa Saidi, mwandishi wa habari mkongwe lakini kijana pia na mwanzilishi wa chombo cha habari cha The Chanzo, Peter Madeleka ambaye ni mwanasheria na wakili na mtetezi wa haki za binadamu, pamoja na Sheikh Ponda Issa Ponda, mmoja wa viongozi wa dini waliokuwa mstari wa mbele katika kufuatilia, kutafiti, kuandika na pia kupigania haki za binadamu hasa panapohusika sheria ya ugaidi nchini Tanzania. Karibuni waungwana kwenye maoni mbele ya meza duara.
Asante sana Mohamed.
Asante sana Mohamed.
Na nitaanza kwako Dr. Anna Henga. Tuje katika usuli wake kwanza. Nimesema kwamba ni baada ya mashambulizi ya Septemba 2001 nchini Marekani ndio maana Tanzania nayo ikaigiza sheria ya kimataifa kuhusu ugaidi. Usuli huu ulimaanisha nini?
Asante sana, nashukuru kwa kweli kwa kipindi hiki ni kizuri. Mimi kwa kujibu swali lako nieleze kwamba sheria hii ya ugaidi sio Tanzania peke yake, nchi nyingi za Afrika au nchi nyingi za ulimwengu wa tatu zilitunga sheria ambao walilazimika kutunga sheria ya kupinga ugaidi au ya kwetu inaita kuzuia ugaidi. Kwa hiyo zilitunga hizo sheria na ilikuwa ni katika kujibu yale masuala yaliyotokea Marekani Septemba 11. Na inawezekana pia kwa sababu tulichukua tu, tulilazimika kutunga hizo sheria. Sheria yetu ukiangalia, tulichambua, ina vitu vingi sana ambavyo vinaweza vikatumika kama kuwaumiza watu ambao wana maoni tofauti na serikali. Lakini labda mtazamaji wetu au msikilizaji wetu anaweza akawaza ugaidi ni kitu gani, kwa sababu watu wanafikiri ugaidi labda ni kuvaa mabomu na kujilipua. Ndio mara nyingi tafsiri za watu walioko ambao sio wanasheria au ambao sio watu walioko kwenye siasa. Lakini ugaidi kama ugaidi haunaga maana, yani hakuna maana ambayo imekubalika kimataifa kuhusu ugaidi ni kitu gani.
Kwa hiyo wengi tu wanasema kwamba ni tishio au matumizi ya nguvu, na wakati mwingine yanayosababisha hofu. Kwa mfano neno lenyewe terrorism inatokana na neno terror, tishio au hofu, kusababisha hofu. Kwa hiyo mara nyingi matukio yanayotaka kusababisha hofu ya umma ili kuilazimisha serikali kufanya kitu fulani au kutokufanya. Kwa hiyo ndio inaweza kuwa maana ya matendo kama haya, yanaweza kawa ya ugaidi. Kwa hiyo hiyo kukosa maana tu peke yake imesababishaga serikali yoyote ile inaweza ikatafsiri chochote kile ni ugaidi, kama ambavyo tumeona kwamba ukiwa mwanaharakati tayari unasababishwa na gaidi, ukiwa mwanasiasa, ukiwa mwanahabari, ukiwa mtetezi wa haki za binadamu unafananishwa na gaidi. Kwa hiyo haina maana halisi kwamba hii ndio maana ya ugaidi.
Naam, nashukuru kwanza kutuwekea wazi hili kwamba hata dhana yenyewe ya ugaidi haina maana ambayo imekamilika, ambayo inaweza kusema kwamba inaingiza kila kilichomo na inaondoa kile ambacho hakimo, fasili ambayo inaweza kueleweka. Na hili nitakwenda kwako Peter Madeleka, ukiwa wakili pia mtetezi wa haki za binadamu, ikiwa hiki anachokizungumza Dr. Anna Henga ndicho ambacho kilicho sheria ya ugaidi, lakini ugaidi wenyewe hauna maana iliyokamilika, wapi panaanzia na panaishia mamlaka ya wale ambao wanasimamia utekelezaji wa sheria kuhukumu au kuamua kwamba jambo hili la ugaidi?
Nakushukuru sana ndugu mtangazaji. Kwanza ni muhimu ikakumbukwa kwamba kwa mara ya kwanza Tanzania kushuhudia tukio ambalo dunia nzima ilijua ni la kigaidi ilikuwa ni mwaka 1998 pale ambapo ubalozi wa Marekani nchini Tanzania uliposhambuliwa, na kuanzia hapo ndio neno ugaidi likasikika kwa mara ya kwanza na likapata umaarufu sana nchini Tanzania. Lakini sio hivyo tu, ikafanya nchi yetu iweze kupata ushirikiano mkubwa sana wa kimataifa kuweza kukabiliana na tukio lile, kuweza kujua ni kina nani walifanya na baadaye kukamatwa na hatua zingine zikachukuliwa. Sasa baada ya tukio hilo, Tanzania kama ambavyo inasemekana sio kisiwa, ikaamua kuchukua hatua za dharura na za makusudi kutunga sheria. Ikatungwa sheria ambayo ni sura ya 19 ya sheria za Tanzania, inaitwa sheria ya kupambana na ugaidi. Ukienda ukasoma sheria ile, maana halisi kwa maana ya definition ya ugaidi kwa muktadha wa Kitanzania inapatikana chini ya kifungu cha 4 kifungu kidogo cha 3 aya A mpaka aya H. Sheria imetafsiri hivyo, na moja kati ya vitu vilivyoandikwa katika hizo aya ni kwamba ugaidi unaweza ukatafsirika tu kama kutakuwa kuna kitendo cha kushambulia maisha ya mtu na kusababisha kifo, kama kutakuwa kuna utekaji, kidnapping, kama kutakuwa kuna uharibifu wa mali, lakini kama kutasababisha madhara au hali ambayo itapelekea afya na usalama wa jamii uweze kuwa katika mashaka makubwa na mengine kama hayo, kwa kutumia kemikali na vitu vingine vya kibiolojia. Kwa hiyo kwa kifupi, Tanzania tuna sheria ya ugaidi na ambayo ndani yake imetafsiri maana halisi ya huo ugaidi. Sasa swali linakuja, kama tuna sheria ambayo inatafsiri ugaidi, ni kweli haya yanayosemwa kwamba Tanzania kuna ugaidi yanatokea? Kwa muktadha tu kwanza wa sheria ya Tanzania, mimi jibu langu ni kwamba sio kweli, kwa sababu mazingira yote yaliyoandikwa katika tafsiri ya neno ugaidi au vitendo vya kigaidi katika sheria za Tanzania ni tafsiri inayotokana na makosa mengine ya kawaida kabisa ambayo pia yana sheria yake na yanasimama kama makosa. Kwa mfano, unaposema kumteka mtu ni ugaidi, tuna sheria ya kanuni ya adhabu ambayo ni sura ya 16 ambapo kama mtu akimteka mtu mwingine anapaswa kushtakiwa chini ya sheria ile ambayo inasema kwamba kumteka mtu, kidnapping, ni kosa la kawaida tu la jinai na pengine lina dhamana. Sasa kama ambavyo Dr. Anna Henga ametangulia kuzungumza, sheria hii matumizi yake hasa katika miaka hii karibuni imetumika kama silaha ya kuzuia haki za kisiasa na haki za ukosoaji ambazo Watanzania wanazo chini ya katiba na chini ya sheria mbalimbali, wasiweze kufurahia haki hizo. Ndiyo maana unaweza ukaona leo serikali inasema hakuna usalama, kuna ugaidi. Kesho inaibuka inasema hapana, hakuna ugaidi ila kuna viashiria. Sasa sheria ya ugaidi haijaanzisha popote kosa linaloitwa viashiria vya ugaidi, isipokuwa sheria imeanzisha kitu kinachoitwa vitendo ambavyo vikifanyika vitakuwa ni ugaidi. Kwa hiyo hapo lazima watu waweze kuelewa vizuri, ndugu mtangazaji.
Naam, asante sana. Tutakuja katika mazingira ya sasa, lakini nashukuru kwanza kwa kutupatia namna ambavyo sura ya 19 sheria ya ugaidi inavyozungumza hayo ambayo unasema ni tafsiri halisi kwa namna ambavyo sheria ya Tanzania inautambua ugaidi wenyewe. Nitakuja kwako Sheikh Ponda Issa Ponda,